Na mihadarati nchini NACADA imeongeza juhudi zake za kukabiliana na matumizi ya shisha jijini Nairobi kwa kunasa shisha zipatazo 51 na kuwakamata watu watatu. Operesheni hii ni sehemu muhimu kwa NACADA ya kutekeleza marufuku ya shisha mwaka 2017 ambayo inapiga marufuku uzalishaji, uagizaji, mauzo na matumizi ya shisha nchini Kenya kwa sababu ya hatari kubwa za kiafya. Bodi ya NACADA imefanya operesheni katika maeneo mawili maarufu, Al-Fakir kwenye barabara ya Mirema na kilabu cha Embassy kando ya barabara ya Thika. Katika Al-Fakir, NACADA walikamata shisha 10 pamoja na mshukiwa mmoja. Embassy Club wakakamata shisha 42 na aina 56 za ladha za shisha na kusababisha kukamatwa kwa washukiwa wengine wawili.
Assorted paraphernalia that is used to make shisha, and also 3 suspects that we have been able to arrest, and they'll be subjected to the legal redress.
James Koskei, ambaye ni mkurugenzi utekelezaji na uzingatiaji katika NACADA, amesisitiza juhudi zao za kutokomeza matumizi ya shisha nchini Kenya.
Shisha is a banned substance. Whether manufacturing, importation, production or offering it for sale has been banned in the country.
Mapema mwezi huu, NACADA ilifanya operesheni sawa kama kampeni pana ya kukabiliana na kuongezeka kwa matumizi ya shisha, hasa miongoni mwa vijana wengi ambao hawafahamu hatari zinazohusiana nayo, mpango uliosimamiwa na Wizara ya Afya.
So we are just giving them a warning that your days are numbered. Please desist from offering shisha for sale.
Juhudi hizi zinaendelea na zinalenga kuhakikisha utekelezaji mkali wa marufuku ya mwaka 2017, utafiti ukionyesha kuwa matumizi ya shisha husababisha matatizo makubwa ya afya kama vile saratani, magonjwa ya moyo na uwezekano wa kuwa mraibu wa nikotini, iliyosababisha kupitishwa kwa marufuku hayo bungeni. Hali kadhalika, NACADA imewaomba wananchi kuripoti taasisi zozote au watu binafsi wanaokiuka marufuku ya shisha kupitia nambari yao ya simu bila malipo 1192, huku NACADA ikitoa tahadhari kwamba biashara zinazokiuka marufuku zitapokonywa leseni. Ruga Eval, TV47.